Kitu ambacho siku zote nimekuwa nikiwaambia wanawake ni kwamba jitahidi ujijenge kiuchumi, jitahidi sana ujitegemee kiuchumi. Na hapa nakuwa nalenga wale wanawake ambao wako kwenye changamoto za kiuchumi. Mtu anakwambia nimepanga chumba, sina kazi, sina biashara. Wewe unapanga chumba cha kazi gani? Eh? Hiyo inahitaji degree au inahitaji elimu gani ya kujua kwamba sihitaji kukimbilia kupanga chumba kama sina kazi, sina biashara. Na kama huna kazi, huna biashara, ulikuwa umepanga chumba wakati una kazi, una biashara, basi inabidi upige mahesabu yako tena. Tatizo tunapenda kukariri, oh, tayari nilishapanga chumba, kwa hiyo nitaendelea unang'ang'ana na chumba ambacho inabidi ulipe kodi, wakati huna kazi, huna biashara. Hiyo sio akili. Kwa hiyo Mungu ametupa akili, ndio maana kuna watu wameandika vitabu wanasema think and grow rich, sio work and grow rich. Think. Moja yaani ya mtaji mkubwa mzuri ambao Mungu ametupa ni akili zetu, tutumie. Unataka tu shortcut mambo yaende? Hapana. Kwa hiyo kama una yani haujaweza kujijenga, bado una struggle, unapanga chumba cha nini? Hata kama ulikuwa umepanga, achana nacho, kwa sababu hicho chumba kinakuhitaji ulipe kodi, na hivyo vitu ambavyo unaviona una vitu vinazidi kuchoka. Anyway, ni kitanda kinazidi kuzeeka, una friji linazidi kuchoka, sijui una nini. Unatakiwa upige hesabu zako, ikiwezekana hivyo vitu hata gawa, nenda kafanye kazi. Ndio nimewaambia hapo, ukipiga hesabu vizuri, unaenda kufanya kazi labda mwaka mmoja, miaka miwili, una uwezo wa kukusanya hela yako nzuri ya mtaji wa biashara na ukaenda kuanza maisha mengine. Ni kwamba mtu ambaye anafanya kazi ya nyumbani, nimesema anakula kwa bosi, analala kwa bosi. Wewe umeng'ang'ana na chumba ambacho wewe kwanza unatakiwa utafute hela umlipe mwenye nyumba, anaingiza hela, yeye tayari ni mjasiriamali, bado utafute hela yako ya kula, bado sijui hujakutana na changamoto nyingine za kimaisha. Kwa hiyo jamani, hebu tufikirie, mmepewa akili, Mungu ametupa hizi akili tuzitumie, tufikirie. Using'ang'anie na chumba, using'ang'ane na chumba. Oh, mimi nataka kuwa na uhuru. Nani hataki kuwa na uhuru? Hata watu ambao wanafanya kazi wameajiriwa maeneo mbalimbali still wanataka uhuru. Wangekuwa hizo biashara za kwao, wakaamua leo anafunga, kesho analala, anaenda aendi. Kwa hiyo uhuru sio tu wa kukaa kwenye chumba ambacho huna kazi, huna biashara, huna mtaji, umeng'ang'ana, unataka uhuru wa kukaa kwenye chumba. Huo ni upumbavu, ni upumbavu mkubwa. Watu wote dunia hii, katika kitu ambacho kila mwanadamu anacho kina process kwenye maisha yake ni kutafuta uhuru. Maana hiyo ndio asili ya Mungu, ndio maana alituumba akatuleta hapa dunia, akasema katawale dunia. Kila mtu anataka uhuru, lakini hizi uhuru zina mipaka na lazima ufikirie. Huwezi kusema tu nataka nikae kwenye chumba changu, nataka uhuru wangu. Huna hela za kulipia hicho chumba, huna hela ya kula, huna kazi, unang'ang'ana na uhuru gani? Uhuru wa kijinga. Kwa hiyo nenda kafanye kazi. Huwezi kusema tu anataka uhuru. Haya, hizo kazi za kutwa hazipo, kwa hiyo unafanyaje? Maana wengine wameng'ang'ana, oh, kazi ya kutwa, kazi ya kutwa. Mimi nawaambia hapa kazi za kutwa zikija ni chache sana, alafu zina masharti makubwa. Unaambiwa wewe umesomea, sijui una certificate, una cheti sijui cha mapishi, sijui cha malezi, sijui mambo ya house, na mnajua kabisa hivyo vigezo huna. Sasa kwa nini usiende kwenye hizi ambazo hazina masharti makubwa? Nenda kwenye kazi ya 100,000, 200,000, kaa mwaka wako, miaka miwili, pata mtaji wako, nenda kajipange upya, kaanze upya. Tusing'ang'anie maisha, usikariri. Usikariri maisha. Mi nilifanya kazi miaka yangu miwili, nikakusanya kimtaji changu, nikaenda Swekeni huko. Swekeni kwenda kupanga chumba cha 5,000. Sio kwamba nilikuwa sioni maeneo mazuri ambayo kuna nyumba za 100,000, 200,000, nikapanga. Uwezo sina, nimeenda Swekeni huko kupanga chumba cha 5,000. Kwa hiyo lazima uende na maisha jinsi yanavyoenda, yanavyokuruhusu. Sasa hivi huna hela, huna biashara, huna dini, nenda kafanya kazi za nyumbani, kaa kwa bosi wako, kula kwa bosi wako, lala kwa bosi wako, ili uweze kukusanya hicho kihela chako ndani ya mwaka mmoja, miaka miwili, uwe na mtaji. Unakariri tu ujinga ujinga tu, na chumba na chumba, una chumba alafu hicho chumba utalipa na nini? Ndio mwanzo wa kwanza kujiuza. Kila mwanaume unapita naye. Kwa nini? Kwa sababu una chumba ambacho unatakiwa kulipa kodi, bado unatafuta hela ya kula, bado uvae, bado unataka simu nzuri, bado unataka nini? Maisha magumu sana hayo, kwa sababu ya ujinga. Watu wangu wanaangamia kukosa maarifa. Kwa hiyo guys, usipige mahesabu. Maisha ni mahesabu. Piga mahesabu yako vizuri, kwa sababu Mungu amekupa akili. Otherwise utakuwa unajitesa kwa ujinga wako, unateseka kwa upumbavu wako. Kwa hiyo karibuni sana. Kazi tulizonazo, hakuna kazi za kutwa. Yaani wachache wanaotaka watu wa kutwa, na hao watu wa kutwa tunakaaga na hizo kazi hapa mpaka miezi miwili mitatu. Ukiona tunatangaza kazi ya 500,000, ukiangalia vigezo vyake kwanza ni vya juu sana. Kwa hiyo tunaweza tukachukua mwezi mzima au na zaidi hatujapata huyo mtu mwenye hizo vigezo. Kwa hiyo ni bora ukajijia huku kwenye hizi kazi zote zilizopo ni za kulala kwa bosi, na unaweza ukakaa Nani? Usiseme wengine wanasemaga oh, nimeolewa. Umeolewa alafu huna kipato. Mwanaume mwenyewe unayemtegemea kipato chake kidogo. Why? Toka nenda kafanye kazi, kwani mwanaume si yupo tu? Kama anakupenda atakusubiri. Mwambie mimi natoka naenda kufanya kazi, natafuta mtaji, nitarudi mume wangu. Kuna shida gani? Tatizo mmekariri. Unataka mtoto wa watu ndio yeye ahudumie kila kitu. Uwezo wake mdogo. Uwezo wake mdogo. Utakaa hapo unalialia tu maskini, umaskini, umaskini, na Mungu anakuangalia tu. Anakuangalia tu kwamba watu wangu wanaangamia wakosa maarifa. Kwa nini usitumie akili kwamba mume wangu kuna hizi kazi zinatangazwa, kwa nini siende kufanya? Nitakuwa napata mara moja moja, nakuja kusalimia watoto, kukusalimia, lakini ngoja nitengeneze mtaji. Hamuwezi, mmekariri tu. Kwa nimeolewa na watoto, nimeolewa na watoto. Au umeolewa na watoto, unawalisha nini? Unawapa nini? Unawasaidiaje? Unaongeza tija gani kwenye familia yako? Hakuna. Umekaa tu, umekalia mtaji ambao Mungu amekupa na Mungu anakushangaa. Ni kazi kwenda kulialia tu makanisani, unaenda kulia kwa ujinga wako. Wengi wanaenda makanisani wala sio kwamba wana mapenzi sana na Mungu, wanampenda sana, hapana, ni matatizo tu napeleka kule kwenda kulialia. Na Mungu anakushangaa, nimeshakupa akili, nimekupa na nguvu. Fursa zinapita kila siku naziona, mimi nifanyeje? Anakushangaa. Kwa hiyo jamani, amkeni, amkeni, pambaneni. Na katika kupambana piga mahesabu, usikariri tu. Kwa sababu kuna chumba cha kupanga, cha kuishi, cha nini, basi na mimi nataka uhuru, uhuru, uhuru. Huo uhuru unakusaidia nini na huna kipato? Haya.